Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nipende kuwapa pole wanafamilia, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki kwa kifo cha ndugu yetu, mtoto wetu, rafiki yetu Marko. Poleni sana. Lengo la maisha yetu kama katekisimu inavyotufundisha ni mwisho turudi kwa Baba, kwamba tumeumbwa ili tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na kisha kumaliza safari yetu hapa duniani tuweze kufika kwake na kukaa naye. Ndivyo Kristo anaposali sala hii katika ile Injili ya Yohane sehemu hii ya sura ya 17 aya 24 mpaka 26. Anawaombea wanafunzi wake, anawaombea wale wote watakaomfuata, kwamba hao hawakuumbwa kwa ajili tu ya ulimwengu, bali waushuhudie ulimwengu, na kisha baada ya utumishi wao hapa duniani waweze kuunganika naye. Swali gumu ambalo mara nyingi tunalo, kwa nini sasa? Kwa nini wakati huu ambapo tulizani kwamba ndiyo kilele cha maisha ya mtu, mbona mapema sana? Ni swali ambalo hatuwezi kulijibu, kwa sababu mara tu tunapozaliwa tayari tumekwisha kukomaa kwa ajili ya kifo. Mara tu ninapozaliwa nikatoa sauti ile ya kwanza, tayari nimeshakomaa kwa ajili ya kifo. Hivyo basi, ndiyo maana Mungu anatualika kila mara tuyaangalie maisha yetu, ni namna gani tunaishi, tunayatengeneza, ili pale tutakaporudi tupate kustahilishwa kushiriki naye katika utukufu. Hivyo kwetu sisi wa Kristo, kifo sio mwisho wa maisha, ni mwanzo wa maisha mapya, maisha ya utukufu, maisha ya umilele. Na ndio tamanio letu. Ninapotamani yale maisha ya umilele, ni lazima nipitie hatua hii ya kifo, ambayo mara nyingi itawaachia majonzi na maumivu wale nilioishi nao, wale niliokaa nao, au wale ambao walinifahamu kwa namna moja au nyingine. Na ndipo mwandishi wa kitabu cha Hekima anapotuandikia ile sura ya 4 ambayo tumeisikia aya ya 7 mpaka ya 15, mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Mwenye haki, yaani mwadilifu. Maandiko yanapoongelea juu ya haki, yanaongelea juu ya uadilifu. Kwa hiyo mwenye uadilifu ingawa amekufa kabla ya wakati atastarehe, kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake, ni wingi wa wakati tu. Kumbe uadilifu hauendani sana na umri wangu au hadhi yangu kwenye jamii. Na uzee ni namba, ni umri, kwamba nimekaa tu kipindi kirefu, bali ufahamu ni kama mvi kwa wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Kumbe sisi sote tunaitwa kuwa waadilifu, kuwa wenye haki mbele za Mungu na jamii inayotuzunguka tangu tunapokuwa wadogo au tangu tunapoanza kujitambua. Na ndipo Mtakatifu Carlos, yeye ambaye alikuwa ni Mfransiskani, anasema Bora kufa ukiwa kijana baada ya kufanya jambo jema kuliko ukafa ukiwa mzee na haujafanya kitu. Bora kufa ukiwa kijana ukiwa umefanya jambo jema kuliko ukafa ukiwa mzee na haujafanya lolote jema katika ulimwengu huu. Ndicho kitabu cha Hekima kinavyotukumbusha kwamba uadilifu haulingani au hauendani na umri, bali kila mmoja anapaswa kuwa mwema, anapaswa kutenda kwa haki na uadilifu, kuwa na mahusiano mema na wengine. Na huu ndio wito au wito ambao wa msingi wazazi na walezi wanaitiwa. Ninajifunza uadilifu kutoka kwa wazazi wangu, ninajifunza uadilifu kutoka kwenye jamii inayonizunguka. Kwa jamii ikipotoka, jamii ikikengeuka, itaandaa vijana ambao hawana uadilifu, hawana utakatifu wa aina yoyote ile. Wazazi wakikengeuka, hatakuwa na vijana waadilifu. Kumbe tunu ya uadilifu ndiyo ambayo inatupeleka kufikia kile kilele cha kuona utukufu wa Mungu. Je, sisi wazazi wa leo ni kwa namna gani tunawafundisha, tunawalea vijana wetu katika njia impasayo Bwana? Tunawaleaje vijana wetu katika kujitambua, kujijua na kuishi kadiri ya jamii au ule utakatifu wa jamii unavyotualika? Mwandishi wa Hekima anaendelea kutuambia, huyo alionekana amempendeza Mungu akapendwa naye, hata pindi alipokaa katikati ya wakosaji akachukuliwa. Kumbe mwadilifu daima humpendeza Mungu, na kwa kuwa anampendeza Mungu, hata akiishi katikati ya wakosaji, ni Mungu humtenga na maisha yale ya dhambi, ili asije akachafuliwa, ili asije akakengeuka. Ndugu yetu Marko ametangulia awe mwombezi wetu, ametangulia atuonyeshe namna sahihi ya kuishi maisha yetu ya uadilifu. Vijana wengi leo hii wanakengeuka hapa na pale kwa kuiga mambo yasiyofaa, wakitamani mambo yasiyofaa na kuona kwamba wanakwenda na wakati. Kwa kipindi kifupi ambacho nilimfahamu Marko kama mtumishi wa altare na mseminari, ni kati ya waseminari ambao walikuwa wa kwanza kuripoti kwa paroko kwa wakati, sio tu kuripoti. Na hii inaonyesha nidhamu na uadilifu wake katika maisha. Alikuwa wa kwanza kuleta ile barua, paroko, ripoti yangu hii, barua yangu hii. Kama bado hawajapewa, tumeambiwa zitakuja. Na hiyo ni tendo dogo sana ambao saa nyingine tukiliangalia ni kama halina maana, si ni ripoti tu. Hata nikipeleka mwisho wa semester wa likizo yangu. Kumbe tunapoongelea uadilifu ni matendo madogo madogo ya heshima ndani ya jamii, ni namna ninavyowasikiliza wakubwa, ni namna ninavyoishi na wenzangu pale nilipo. Uadilifu haumaanishi kuongea sana. Uadilifu haumaanishi kufanya mambo makubwa sana, lakini kufanya mambo madogo kwa upendo na katika ukamilifu. Na hii ni changamoto kwetu sote, sio tu kwa vijana, lakini hata kwa watu wazima, katika maeneo yetu ya kazi, katika nyumba zetu. Mara nyingi tunaangalia huku na kule, nani ananiona? Hakuna anayeniona, naendelea na uovu wangu.
Lakini katekisimu inatuambia Mungu yuko mahali pote, Mungu anaona yote. Kumbe Mungu hafichwi na jambo lolote. Masomo haya matatu yanatualika tukae wakamilifu. Kwa maana kama Paulo anavyowaambia Warumi, kuishi kwetu hapa duniani ni kwa ajili ya Mungu, lakini pia kufa kwetu ni kwa ajili ya Mungu. Hatuishi maisha haya tu kujifurahisha au kufurahisha vionjo vya miili yetu, bali tunaishi ili kumtukuza Mungu. Hivyo Paulo tena anapowaandikia Wakorinto anasema, ninyi ni barua na barua yenu inasomwa na kila mtu. Je, watu wanaokuzunguka wanasoma mambo yapi kupitia maisha yako ya kila siku? Yale unayoyanena. Je, wewe ni mtu wa kutia moyo wengine au wewe ni mtu wa kukatia tamaa wengine? Yale unayoyatenda, je, unatenda kwa uadilifu? Unatenda katika ukamilifu au unatenda kwa kutegea wengine? Na yale unayoyawaza, unawaza nini mara nyingi? Unawaza kutenda mema au unawaza kutenda ya uadilifu? Kumbe maisha yetu yana maana tukiyaunganisha na maisha ya Kristo, yeye anayetufanya kuwa kaka, dada na ndugu zake, tunaposoma maandiko matakatifu na kuyaishi. Kifo cha Marko ambaye tunaweza kusema kwamba hatukutarajia wakati huu, kitufundishe, kituamshe, kitukumbushe wajibu wetu wa kwanza wa kuishi uadilifu, kwamba wakati wowote tumekomaa tayari kwa kifo. Kifo sio kwa ajili ya wazee, kifo sio kwa ajili ya wagonjwa tu, ni kwa ajili yetu sote. Ninajiandaaje kwa siku yangu hiyo ya mwisho? Watu watasema nini juu ya maisha yangu? Nitaacha kumbukumbu gani baada ya mimi kuondoka katika ulimwengu huu? Lakini pia kifo chake inawezekana katufanya tukaingia hofu, hasa sisi wa seminari wadogo. Kumbe kama nitakufa saa yoyote, kwa nini tende mema? Kwa nini nihangaike kufanya vizuri darasani? Eti kuna maana yote? Kama nitakufa kesho na sijui ni kesho, kwa nini leo nifaulu vizuri? Na hayo ni mawazo ya mpumbavu. Mtu mwenye hekima anaangalia leo. Leo nipo nitende mema. Leo nipo nipambane kuitengeneza siku yangu kuwa nzuri, ili kesho niendeleze pale nitapoishia. Usiishi kwamba kama leo ndo siku ya mwisho. Tenda mema leo, fanya bidii leo kuijenga kesho yako. Kesho yako inaweza ikawa ni hapa duniani au kesho yako inaweza ikawa ni ya mbinguni. Unaiandaaje kesho yako? Kwa vijana, wanafunzi, msiogope, msikate tamaa. Mnafahamu vizuri alivyoishi maisha yake, yale mazuri ambayo mliishi naye mkayakamilishe. Alitamani kuwa padri, lakini tayari ni padri kwa sakramenti ya ubatizo. Labda tu kujaliwa nafasi ya kufikia sakramenti ya huduma. Nyie mtakapofikia mkamkumbuke katika madhabahu, katika altare ya Bwana, ili pale ambapo hakukamilisha maisha yake Mungu akamtakatifuze, awe muombezi wenu na muombezi wetu. Wazazi, tuendelee kumwombea kijana wetu. Inawezekana tulikuwa na matamanio mengi na makubwa sana kwake, ametimiza wajibu wake mpaka hapo.
Ni wakati wa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake, kwa tabasamu ambayo mara nyingi alikuwa anatuonyesha, tabasamu ambayo halikuwa na hila. Kumbe pale ambapo kama wazazi, kama ndugu, kama jamaa hatukamilika, tujifunze kujikamilisha, tujifunze kuishi ukamilifu wetu, na kwa namna hiyo tutampendeza Mungu, ili sala ya Yesu anayotamani pale alipo na sisi tuwepo ipate kukamilika. Itakamilika tu tukiwa wakamilifu. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya Marko, lakini pia tumwombee ili pale ambapo katika ujana wake yawezekana alimkosea Mungu, basi Mungu mwenyewe amtakatifuze kwa adhimisho hili takatifu la misa, sadaka iliyo kuu, sadaka inayopatanisha yote. Na tusichoke kumwombea mpaka Mungu atakapomtukuza katika utukufu wake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.